Jina hili na lenyewe unapoita, ukifika 100 unamtaja yule na kuita wewe fulani, njoo haraka sana kwa utukufu wa jina hili. Yale majina yanaita kiumbe wa aina yoyote, awe wa juu awe wa chini, basi huo mzimu utakuijia kwa sura ya yule yule uliyemchukua ule mchanga wake, na atakuhoji unahitaji kitu gani, na utamwambia unachokihitaji.
Babu Haji.
Naam, Shekhe.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Karibu sana.
Shukrani sana. Vipi maendeleo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Tuko vizuri.
Naam, tuko vizuri, tunaendelea vizuri.
Siku nyingine tena tumeonana, Mwenyezi Mungu ametujalia uhai.
Naam, Shekhe. Naam.
Mambo ni mazuri. Watazamaji wetu bado wanatamani kupata mwendelezo wa madarasa mengi kutoka kwako. Na katika siku ya leo nikukaribishe utuambie umetuandalia darasa gani?
Naam, Shekhe. Asante sana. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwingi wa rehma aliyenijalia afya na kuweza kuwafikishia ilmu mbalimbali na masomo yangu ambayo tutajifunza mengi kutoka katika dunia hii tunayoyajua na tusiyoyajua, ili kuendeleza ilmu tu, kwa sababu wanasema hakuna binadamu mwenye kujua ilmu zote, huyo ni muongo, isipokuwa ilmu kila mmoja na kitu ambacho anachokimudu sana, na isitoshe ilmu tunapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Ehe, Mwenyezi Mungu yeye ni muweza, ni mjuzi, ni mfunguzi, na Mwenyezi Mungu yeye ndiye anatukadiria kadari ya riziki na kadhalika, inshallah taala. Wameja sana. Somo langu la leo linasema kwamba jinsi gani ya kuweza kutumia mzimu wako mwenyewe ili kupata mali au ili kupata pesa, kwa sababu watu wengi wanakuwa na uhitaji mkubwa wa kupata mali kwa kutaka kumiliki majini.
Okay.
La hilo ni lipo na ni jepesi, lakini lenye usalama zaidi ni kutumia mzimu wako wewe mwenyewe au mzimu wa mtu fulani ambaye ulikuwa unamfahamu kwamba ana uwezo. Hiyo kidogo njia huwa ni njia nyepesi na nzuri ya kuweza kuitumia ukapata kipato, ukapata cheo, ukapata maarifa, ukapata uganga, ukapata ukaboost kazi zako. Na ni namna gani unaweza ukafanya? Mfano kama mimi labda nahitaji kumtumia babu yangu ambaye alikuwa na mali, kwamba nataka nimtumie sasa ile spirit yake niitumie kwa ajili ya kuweza kupata mimi. Umeona hapo inatakiwa unafunga safari mpaka pale unakwenda unaweka chano kama vile kuomba. Ukishamaliza kuomba unamwambia mimi nataka kuja kukuchukua wewe ukanisaidie, mimi ni maskini, ili nisaidie wenzangu. Naona nikienda huku kwingine nitapata masharti magumu mpaka ya kumaliza ndugu zangu, lakini najua wewe utanipa mali bila masharti. Unaweka ile chano yako unaondoka. Alafu kesho yake unarudi tena usiku. Kaburi liko namna hii, utachukua mchanga mwanzo, katikati na mwisho kwa urefu sasa.
Kwa urefu sasa.
Alafu huu mchanga utakuja kutengeneza kama azma. Umeona? Sasa pale sasa inabidi kucheza na kalamu sasa. Unaandika jina la huyo unataka kumtumia na ubini wake. Halafu unajumulisha na nia yako. Mimi Haji Msali ninataka mali kwa kumtumia babu yangu Msali. Unajumulisha zile herufi mpaka ujue umepata ngapi.
Okay.
Mfano kama herufi zile umezijumulisha ukapata 100, zile herufi ziko 100. Sasa hiyo 100 unaigawanya kwa 12.
Okay.
Ukishaigawanya kwa 12 hiyo 100, ina maana unajua siku ya kuweza, yani muda wa kuweza kutumia huyu ni saa fulani, labda imebaki saba, ni saa 7. Unatizama sasa saa 7 hiyo 100 unaigawa kwa 2. Umeona zinaisha. Unaona hii zimeisha ni 2. Nitumie usiku kwa sababu masaa ni mchana na usiku, natakiwa nitumie usiku. Na unatizama, je, katika labda masaa nitumie ni saa ngapi? Unajumuisha ile 100 uliyoipata ya nia na jina la huyo mtu unataka kumtumia, hiyo 100 hiyo unaigawanya kwa 24. Ukishaigawanya kwa 24 unaona imebaki Saba. Aha, natumia saa 7. Saa 7 hapa inayomata ni ipi? Kule mwanzo tumekubaliwa usiku, saa 7 za usiku. Umeona mavazi yako manne: jekundu, jeusi, jeupe na kijani. Umeona, unapiga unagawanya ile 100, unaigawanya kwa nne, nitumie vazi gani? Ah, imebaki tatu, jeusi hili natumia jeusi. Umeona? Je, katika kumuita yeye ni mtu wa moto, upepo, udongo au maji? Ile 100 ile unaigawa kwa nne. Ukishaigawa kwa nne imebaki ngapi? Ah, imebaki nne. Ah, nne ni maji. Ah, nitumie maji. Kwa hiyo pale katika kuita kwako, unapokuwa unamtaja lile jina, unamuita, unaweka nini? Maji. Sasa ile 100 uliyoipata, unaona ile 100 ambayo umeipata, unatizama zile herufi ulizoziandika. Sasa unaanzia huku mwisho. Umeona, mfano kama 100, hii 100 ukiangalia hapa kuna moja, kuna sufuri, kuna sufuri. Aha, moja sufuri sufuri. Okay, unatizama humo humo ni mzimu gani ni utumie, unaandika hivyo, unatizama unapata herufi ngapi? 24. Unachukua hizi 24 unajumlisha zile 100 zinakuwa 124. 124. Sasa nataka kunitumia jina la kumuita huyu msali na nagawanya kwa 20 na nane. Umeona, nikishagawanya kwa 28 natizama, nagawanya kwa 28 imebaki nne. Kwa sababu pale tunamuita kwa kutumia yale majina ya Barahati. Umeona ile Barahati Karil Tatiri Torani ndio nayotumia kumuita yule mzimu ili aje na anisikilize, ila tayari niko na azma ya ule mchanga wake. Na katika ile azma usisahau kuweka tumbaku. Umeona vizuri? Hiyo ndio inashabihiana na kuita mzimu kwa haraka. Haya, natizama imebaki nne, na maana Barati Karil Tatiri Turani. Aha, natumia jina la Turani. Umeona vizuri? Ehe. Sasa unaangalia ile saa uliyoipata, muda uliopata, siku uliyopata, vazi ulilopata, unajua kabisa chakula cha mzimu waga ni kitu gani? Chakula cha mzimu, nyama mbichi inatakiwa iwepo kidogo kama vipunje vinne, nyama iliyochomwa inatakiwa iwepo kama vipunje vinne, tumbaku iwepo, ugoro uwepo, halafu na vichenchi chenchi vinne vinatakiwa viwepo, hizi kama nyeupe nyeupe hizi za kizamani. Halafu inatakiwa kuwe na maziwa kidogo, kuwe na asali kidogo, kuwe na ugali wa mtama kidogo. Ehe, halafu hivyo hapo umekuwa umekamilisha. Huwe kichano kama cha majini, sijui mchele, sijui nini, sijui sharubati. Unaweka hivyo unavitenga pale, unaanza kuita sasa mzimu wako kwa kutumia lile jina. Umeona jina hili na lenyewe unapoita, ukifika 100 unamtaja yule na kuita wewe fulani, njoo haraka sana kwa utukufu wa jina hili. Yale majina yanaita kiumbe wa aina yoyote, awe wa juu awe wa chini. Umeona? Basi huo mzimu utakuijia kwa sura ya yule yule uliyechukua ule mchanga wake, na atakuhoji unahitaji kitu gani, na utamwambia unachokihitaji Kwa usalama kabisa.
Kwa usalama kabisa.
Umeona vizuri? Lakini sasa utakapokuwa unamuita, lazima uandae mkate na chai ya baridi. Akifika mwekee kwenye kikombe, anywe, mwanze kupiga stori kama kawaida.
Kikombe cha aina yoyote.
Kikombe cha aina yoyote, mtapiga stori kama kawaida, halafu kisha sasa ndipo atakupa masharti. Bwana mimi sawa, nitakufanyia kazi unaitaka, lakini sitaki udhulumu watu, sitaki uonee watu. Halafu mtoto wa fulani mchukue msomeshe, halafu fanya hivi fanya, yani mambo yale yanayopendeza, sio kwamba kachinje mtu fulani kafanya hivi. Sasa ule sio, ule ni ukafiri ule. Na kuna viumbe ambao nawaita lazima wafanye hivyo. Kuna bwana mmoja nakumbuka Msoma kule alihitaji kiumbe mmoja anaitwa Harusu la Afriti, alimsoma kwenye kitabu changu. Asema mimi shekhe namtaka huyu, nikamwambia huyu hapana. Akamwambia mimi namtaka kwa njia yoyote. Akamwambia kweli eh, kachukua mchanga wa kaburi lolote akaleta. Katafute mafuta ya nguruwe akaleta. Katafute kitambaa cheupe akaleta. Tukatengeneza Kibatari chetu sasa tukatengeneza utambi, nikamwambia hiki kibatari nenda ukifika kwenye kaburi juu pale washa hichi kibatari, alafu kaa pembeni, atakuja mtu atakachokwambia fanya, na ukimaliza hapo natoka na pesa yako hapo hapo. Bwana yule mtu si akafanya, yule kiumbe akatokea. Sasa yule kiumbe shehe alipokuja, mashallah subhanallah, ni kiumbe wa hatari shehe, ni kiumbe wa hatari. Umeona, nafikiri wakubwa wameshanielewa. Yule bwana hakuna cha mafuta wala nini wala nini, anataka muharibu yani. Sijui umenielewa au bado?
Hapo nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Nimeshaelewa pia.
Ehe, anataka amuharibu yule bwana. Sasa bwana baada ya kuona hivyo, punda akasome, jamaa akaona hamna mguu na njia, ikabidi akimbie.
Okay.
Kwa hiyo wapo watu wa namna hiyo, na usione sasa hivi vitendo vichafu vinaongezeka, wengine wanahitaji kufuga kiumbe ili apate mali, sasa kinamlazimisha afanye mambo ya kifirauni. Sasa hiyo ni tunamkosea Mwenyezi Mungu, na mali ya namna ile, hata bahati mbaya umetoka duniani, hakuna mtu ataweza kuitumia, hakuna mtu atakayekubali haya masharti. Kwa hiyo mali itaisha, kila kitu kitaisha, atakayesema naitumia na yeye ataisha. Sasa si mzuri. Njia nzuri ya kutumia, tumia mzimu wako. Nitaendelea na hili somo vizuri, ni jinsi gani ya kuweza kutengeneza sasa dawa ya kuweza kumuita yule mzimu kwa urahisi bila kupita hizi njia ndefu.
Okay.
Zipo miti ambazo unaweza ukazitumia kwa kuchanganya ule ule mchanga na ukamuita yule akaja na mkazungumza, mkafunga naye mkataba, azma yako akaiweka sehemu, wewe kazi yako ni kwenda tu kusema pale kwenye ile azma yako, kitu chako kinatekelezwa inshallah.
Okay.
Thank you very much.
Naam. Wapenzi watazamaji wa Manara TV, ni kwa ufupi sana, lakini bila shaka kuna kitu ambacho mtakuwa mmejifunza hapo. Kwa zipo njia tofauti tofauti, lakini kwa maelezo hapa mwalimu amesema kutumia mzimu basi ni rahisi na nzuri zaidi. Kama unahitaji fanya hicho ambacho ameelekeza, lakini kama kuna namna nyingine ambayo unaona ni rahisi zaidi kama ambavyo ameeleza, unaweza kumtafuta kupitia namba ambazo tumeweka hapo, then mambo yakawa mazuri zaidi. Cha kuhakikisha tu ni kwamba kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow katika mitandao yetu ya kijamii kama Manara TV. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera this is Graphics. See you until next time.